Klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki, tumeamua kusisitiza jamani, kujisajili katika matawi tuliyo karibu nayo. Tunawaomba sana muendelee kujisajili. Mwana Yanga, mwananchi, hiki ni kipindi chetu ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Safari hii tunataka wanachama watakaoingia katika mkutano mkuu ni wale ambao wako kihalali, wala hatutaki migogoro. Nafasi ni yenu, tunao muda wa kutosha wa kujisajili.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Sauti uliotoka kuisikia hapo ni ya Haji Manara, msemaji ndani ya klabu ya Yanga. Hiyo ni taarifa tu kuwakumbusha mashabiki wa klabu ya Yanga kama ukihitaji kuwa mwanachama na tayari ulishatoa kiasi cha kuweza kulipia cha kujisajili, basi pia fika sehemu husika ili uweze kutambulika kama wewe ni mwanachama halisi kwenye matawi ambayo upo karibu nayo. Siku ya jana, hatua ya 16 bora, mchezo wa mwisho uliowakutanisha Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo huo ulimalizika kwa upande wa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 7-0. Moja ya mchezo ambao Simba ilijionyesha kwamba ipo imara. Simba ilijionyesha kwamba tayari kwa hivyo sasa imerejea kwa timu bora zaidi. Upande wa mabao ya Simba, mabao matatu yaliweza kufungwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, lakini pia John Raphael mabao mawili pamoja na Jameson Mwinuke, huku goli moja wakijifunga wao wenyewe Ruvu Shooting. Lakini pia kama ambavyo unafahamu wana Yanga, hata kama Simba ikishinda kwa namna gani, basi utaona pia wanazungumza hata pia hivyo hivyo kwa wana Simba. Kama upande wa Yanga wameshinda, basi utaona nao wanazungumza kitu. Sasa kabla ya kwenda kukitazama kile ambacho Haji Manara amekizungumza baada ya klabu ya Simba kuibuka na ushindi, lakini pia Jimmy Kindoki yeye ameposti picha ya Masau Bwire akiwa amevaa barakoa yenye nembo ya Simba huku akaandika duka hili. Baadaye akaposti picha nyingine ambayo yupo na Barbara tena pamoja na Masau, akaandika kini macho kilichoamua kula haramu iliyonona. Ni maigizo, akiamini kwamba mchezo wa Simba na Ruvu Shooting ni maigizo, hakuna lolote. Lakini pia Haji Manara yeye amezungumza machache juu ya hilo. Yeye alichozungumza ni kwamba wameshinda, lakini tunafahamu ni kwa nini wameshinda, hawana lolote hao. Wana Yanga, sisi tuna mchezo ambao unafuata wa ligi, hivyo tuwaze mambo yetu, hao hachana nao. Hayo ndiyo ambayo Haji Manara ameandika kuhusiana na ushindi huo wa klabu ya Simba. Sasa Haji Manara naye anaamini kwamba ushindi wa mchongo. Jimmy Kindoki naye ameamini kwamba ni ushindi wa mchongo. Bwana wana Yanga wako hivyo. Mambo ni mengi kweli kweli. Kwa upande wako pia unalipita kuzungumza juu ya ushindi wa Simba, unaiona vipi Simba kwa hivi sasa? Simba inaonekana imerejea, Simba inaonekana ipo imara. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.